Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wewe una bahati ya kukutana na hawa wasanii mafiga matatu ambao ndo wana wakubwa Tanzania na East Africa.
Shule, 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 shule.
Yes, Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond.
Ndio.
Hivi nataka kujua kitu moja kwenye mambo ya social media, who plays smart?
Kwenye social media, it's all about ya kuposti, it's all about content.
Yes. Kwenye mambo ya kuposti, yeah, yes. Okay.
It's all about content for sure. For now, me na play smart than anyone.
Yaani nasema wale watatu.
Kwa wale watatu.
Yes.
Kwa wale watatu bwana, unajua inapokuja swala la smart la content lazima uwe very technical.
Yeah.
Umeshapata eh? Ndio maana kuna watu walijaribu kubadilisha upepo wa hii show hii. Umeona kuna mtu akajifai katupostia postia rangi, kapost rangi lakini ameshindwa kutoa rangi ya orange ina maana gani? Kwa sababu Mwambino angejua ile rangi ina resemble kitu gani. Ile rangi iliwahi kupostiwa miaka 5 au 10 iliyopita.
Tufafanulie pia eh.
Inapinga ubaguzi au ugandamizaji wa jinsia moja.
Okay.
Ile rangi ile kwa watoto wa kike. Sasa yeye kaposti na content yake inaendana na hiyo, au aliposti ile rangi anajua maana ya ile rangi?
Twende kwenye placement kwenye kupost.
Kwa hiyo kone content yeye anasafiri na upepo content ya mtu. Kwa sababu aliona kabisa upepo ni wa Harmonize. Akaona kusafiria upepo wa Harmonize. Kausafiria na akakimbia. Na mimi ningemwambia, sikasema anatoa EP yake tarehe 10, tarehe 11. Tunatoa tarehe 12. Nyimbo zake zikifika Tambura utanambia.
Okay, nimalizie na ile. Nimalizie moja. Yes, namalizia kwangu. Kwangu mimi alafu nikuachie pia uendelee.
Nitakuwa tushamaliza.
Of course pia juzi mimi nataka kuzungumzia kwenye swala la elimu. Yaani naamini kwenye swala la elimu tumekuja kuumbuliwa juzi kwamba kuna haja ya wasanii wetu kurudi shule baada ya kupigwa picha ikionyesha ile bendera ya Wamarekani ile kwenye video ya Gidi. Ndio Gidi ile? Yeah. Yes, ambayo ilienda mbali.
Sio hata nyimbo hata hujui, ndio ujue hatuna msanii hapo.
Yes. Okay, ya Gidi ile imeenda viral sana, watu wakaanza ku complain kwamba haukujua maana ya kupiga picha kwenye mabango, kwenye hili neno na vitu kama hivyo.
Tunarudi pale pale.
Yes, yeah.
Mimi namsisitiza tena, namwambia Mwambino hii mara ya mwisho. Ajiri watu walioenda shule. Shule ukiwa na management ambayo imesoma ethics za management, watajua wapi wa kusimamie, wapi ya kuacha ufanye vitu vyako mwenyewe. Wapi ufanye kitu. Na nikwambie kwa ile kitu alichokifanya hata kuja kupata show Marekani wala Uingereza, bara la Ulaya asahau kupata show. Kwa sababu sisi tunasoma ethics, tunaziangalia, kuna vitu hutaki kuvirudisha. Sasa kama leo hapa ulete biashara ya utumwa, biashara ya utumwa ilikuwa ni kadhia kwa bara la Afrika. Kwa hiyo ukionekana unasifu biashara ya utumwa katika vitu vyako, watu watakushangaa. Ndio maana element za minyororo kufungwa unazikuta historical site tu, Bagamoyo au pale museums ndio unazikuta, lakini huwezi kuzikuta mtu kwenye nyimbo yake anakaa anarendemka anamuonyesha mtu amefungwa mnyororo, kwa sababu ni unarudisha watu unawafikirisha katika maafa show na kukubalika katika bara la Ulaya. Juzi mmemwona Davido alivyokubalika bara la Ulaya, Wizkid, Burna Boy wanavyokubalika bara la Ulaya. Lakini pitia video zao na nyimbo zao utaona element ya vitu ambavyo havistahiki au vinawakumbushia machungu zao, huwezi kukuta. Kwa hiyo yeye hapa ni kigezo tosha kuwa ana management. Mimi nisikufiche, mtafute manager yoyote wa Mwambino, muulize anakijua kitabu cha Gupta. Gupta ambao kitabu cha management. Wewe unataka kummanage msanii, unataka kumanage sijui nini, manager yoyote theory lazima azisome kutoka kwenye kitabu cha Gupta. Iko kitabu muulize kama manager yake yote anakijua. Na kama wakijui na wafundisha wakitafute Gupta, wakinunua waende ukurasa wa 140 page Roman number 4 na namba 7, wasome ethics za management, wajue waweze kummanage msanii wao, kwa sababu sasa hivi hatambuliki, msanii hajulikani. Yaani wewe msanii kama unasema mimi ni msanii mkubwa, unaposti vipi rangi ambao hujui rangi zina represent kitu gani au zina ujumbe gani, hasa katika mwezi huu wa tatu. Unajua bora uposti rangi, umeposti labda miezi ya 11 hapo, unaposti rangi mwezi wa tatu afu hujui maana yake inabeba maudhui gani, haujui, unaonekana very stupid. Lakini mwangalie mtu kama Mami Baby ambaye ni presenter wa XXL, amekuja na rangi afu anawabeba wanawake dadahood, lakini anawabeba wanawake katika tukio gani? La kesho la Malkia Nguvu, ambao kesho ni swala la duniani, mwanamke duniani ndio anakwenda kuzindua kitu na kuwasupport Twiga Stars. Maanake ile rangi ilikuwa inaonyesha inapinga kuvutana au kuwanyanyasa jinsia ya kike duniani, ulimwenguni.
Okay.
Ile rangi ndio ilikuwa represented pale.
Okay.
Sasa yeye hataki kufuatilia hata vyombo, yeye kutwa aangalie vyombo, awe anasoma taarifa. Kama hawezi anatakiwa aombe watu pembeni wamsaidie.
Okay. Hivi
Tumalizie hii pia kuhusiana na umeomba collab na Marioo. Umeamua kuja kwenye muziki, umeomba collab kwa Marioo, amekunyima collab. Na unasema Mwambino unataka kushindana naye. Wasanii kama kina Marioo wanaona kama Mwijaku bado hajafika level ya kupewa collab.
Yule kataka hela. Mimi nikamwambia hela sikupi.
Na Diamond.
Marioo kataka hela.
Marioo katika
Ndio maana kakataa. Mimi nikamwambia hela simpi, sikupi. Kwa taka milioni 5 collab. Nitafanya collab milioni 5.
unataka ufanye bure na Marioo.
Bure, kwa sababu mimi ni msanii mwenzie.
Marioo msanii mkubwa.
Hivi
Mimi mdogo.
Wewe sio artist wa kuimba.
Ndio utajua sasa hapo. Kwa hiyo ni
pambe zinaongea. Hivi Mwijaku, mimi nimeona juzi weekend hii bwana Alikiba yuko na familia yake Mombasa.
Mombasa.
Yes, na zilizuka maneno kwamba jamaa mke anataka talaka 3 bwana.
She, ushamwona mtu wa Kigoma anaachwa au anaachika wewe? Ushamwona mtu wa Kigoma anaachwa au anaachika?
Hem tuambie nini kinaendelea?
Sheikh yupo kama vile mnavyoona kupitia Insta story zake. Sasa mnaona yupo na familia yake, yuko na watoto wake, wanacheza, wapo wanaenda kuvua samaki, wakitoka kuvua samaki wapo kwenye msebule kama mkasi ule, anacheza na watoto wake, watoto wake wazuri. Sasa wewe jiulize tu, furaha ile unategemea chumbani itakuwaje? Mimi nisikufiche, watu wa Kigoma waheshimike. Yaani kumwacha mtu wa Kigoma atakiwa ufanye kazi nzito sana.
Hivi Mwijaku, Hamisa bado dada yako eh?
Hilo sana sana kipenzi cha Watanzania ule.
Na ndo umemzungumzia pale kwamba Vunja Bei aache wimbo kwa Hamisa.
Awe break ya zinasi pale, kwa ni jambo la uongo hilo. Jambo la uongo. Hamisa mzuri wewe.
Basi.
Wewe Hamisa mzuri. Wewe jifikie, wewe ufikie masiara nini?
Kwa tunaoa mwaka huu.
Sasa kwenye kuua ni maamuzi yake binti.
Lakini
Sisi kama kaka tunapokea barua then tunamwambia vipi uko tayari, kwa sababu kashagonga hodi sana.
mabinti wengi wanajiuliza kwamba ile shape ni ya kwake kweli au ni kwa surgery.
Ya kwake kamguse, mimi namponea karibu namgusaga hivi. Ni ya kwake kabisa.
Wanamshika dadako shape.
Na mimi nijihakiki muda mwingine sema wewe usije unafanya vitu vyako unavaa vigodoro, na mwangalia hivi. Avaa vigodoro.
Comment kwa wafanya surgery.
Yule sasa nyinyi mnang'ania saja, na kama saja nyepesi na nyinyi mkafanye. Kama saja nyepesi, si huyo nani ule nani Mnarabs kafanya sajari, anaoza saizi ndani kwa ndani.
Muna love.
Mkae muombe. Sasa Hamisa angefanya sajari naye angeoza.
Washauri wa mabinti ambao wanatamani kufanya surgery.
Fanyeni mazoezi kama Hamisa anafanya mazoezi, anakula vegetable. Yule Hamisa hawezi kumkuta kala nyama sijui kilo ngapi, anakula majani ya makabichi, majani ya maboga, anakula kalimati, vitu vidogo vidogo ndio anakula. Ndio maana mwili wako umejitengeneza. Ushamkuta Hamisa kanenepa, hana kiliba tumbo ule. Kiliba tumbo yenyewe matumbo ya wanawake hapa chini ya kitovu. Hana. Yuko smart. Kuna lingine?
Boss Kalewa.
Boss Kalewa, young billionaire, tajiri kabisa. Tupo kwa young billionaire Boss Kalewa. Boss Kalewa, njoo jirani hapa.
Kijana mdogo.
Kijana mdogo huyu ndo Boss Kalewa, tajiri mpya, kijana ambaye amekuja kuwekeza Tanzania na anaiunga mkono serikali ya awamu ya 6 kwa kuwekeza nyumbani.
Suti kubwa.
Boss Kalewa, young billionaire, tajiri. Naomba niwaase watu mnaandika DM, asomi yeye DM. Personal assistant wake ndo anasoma DM kule. Kwa hiyo naona watoto wa kike mtulize mishono. Tajiri kabisa.
Pia nikushukuru wewe.
Sasa mimi nataka nitoke alafu nirudi nje nifanye shopping tena. Yaani nataka nifanye kama mara 6 leo.
Usichoke.
Maduka yote nipite.
Usichoke.
Mmemsikia tajiri anasema nisichoke, sio wewe usichoke, nisichoke.
Tusichoke. Tusichoke.
Asanteni sana.